Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo hii tena nakuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri za ndoto kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua ili kumwelekeza na kumfundisha makusudi, taratibu zake na sheria zake, ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto ni lango ambalo kila mtu anaota ndoto, lakini nini maana ya ndoto? Watu wengine wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Sikia, leo nakuletea somo linalohusu kumwona ng'ombe. Ng'ombe ni mnyama ambaye ni mnyama kama wanyama wengine, lakini kwa nini umemwota unamwona ng'ombe? Kumwona ng'ombe unajulishwa kuwa kuna lango limefunguka la msimu limefunguliwa linalokutaka kutumikia maagano au makubaliano ya kimiungu kwa watu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41:1-8, Biblia inasema hivi: ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono waliopanda kutoka mtoni wakajilisha majasi. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wale saba waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akamka, akalala, akaota ndoto ya pili. Tazama, masuke saba yaliyomea katika bua moja, makubwa mema, na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Ukiendelea mstari wa 8 anasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri, watu wote wenye hekima, yaani wachawi walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria. Lakini mtumishi wa Mungu mmoja Yosefu, Biblia inasema hivi, soma kitabu cha Mwanzo 41 hiyo hiyo kuanzia mstari wa 37. Neno la Mungu linasema Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto yako ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema, nilikwambia kuhusu maagano, lango la ndoto. Unamwona ng'ombe, maagano yanayekuhusu, lango la msimu au karibuni yatatokea. Yosefu anamwambia Farao, Mungu amekuonyesha ndoto atakayofanya hivi karibuni. Lango la msimu limefunguka karibuni. Mungu anakuonyesha karibuni utaanza kuingia kwenye maagano au kwenye maagano ambayo yatakufanya uyatumikie. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7 na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja, na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Sikiliza, Biblia inasema agano linalomfuatilia mtu au watu kuchaguliwa ili kuwajibika na kusimamia jambo la kimiungu kwa watu, ili uwatumikie watu kwa niaba ya miungu kimakubaliano au mapatano yanahusishanishwa na uchaguzi wa mtu mwenye sifa hizi. Soma, ndiye atakayekuwa msimamizi wa hilo agano. Soma Mwanzo 41:37-40. Neno hilo likawa jema machoni kwa Farao, machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Maagano huwa yanatafuta mtu mwenye sifa, mtu ambaye anaweza kutumikia agano kwa moyo, mtu anayeweza akatumikia agano kwa kutokubadilishwa. Tupate wapi? Farao anawaambia watumwa wake. Farao, neno hilo likawa jema machoni kwa Farao na watumwa wake wote. Farao akamwambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yoyote, hapana mwenye akili, sifa na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko mimi. Mungu akubariki. Agano linalohusu kumfuatilia mtu kwa ajili ya chochote anachokifanya katika lango la msimu, kuhakikisha huyu mtu ana sifa, ana roho ya kupenda hilo agano, ana hekima. Anasema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake, mtu mwenye akili na hekima, akili na hekima. Maagano mengi hayatafuti mtu yoyote yoyote. Ukiona unapatikana mtu basi ana lazima awe na sifa. Kwa hiyo waganga, sifa hizi zilikosekana kwa waganga wote na wachawi. Wakati Farao anasema hata asubuhi roho yake Farao ifadhaika sana, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na wakuu wote na wenye hekima, yaani hadi wale wachawi walishindwa kumfasiria ndoto. Ndoto hiyo ilikuwa inahusu agano lenye kutumikia miungu, lakini kipindi hicho alikuwa anasema Mungu. Mungu alionekana kushindanishwa kati ya watu wasiomjua Mungu, kati ya miungu na Mungu wa mbinguni. Alipatikana mtu mmoja, mtumishi wa Mungu Yosefu. Yosefu alifafanua ndoto. Maagano mengi watu wanaitumikia huwa yanatafuta mtu mwenye sifa, sio yoyote yote. Na katika huyo mtu mwenye sifa akichaguliwa, anapewa mamlaka, anapewa wadhifa, anapewa kiti. Hakuna mtu anaweza kumgusa, na yoyote anaweza kumgusa anajitafutia madhara, kwa sababu huyu mtu amekubalika na roho wa miungu hiyo anayetumikia. Sikiliza, sikiliza ndoto nyingine. Ukiota ndoto, kile kitu ulichokiota unatazamana nacho uso kwa uso. Yaani kama umemuona nyoka na kutazama, sio amekugeuzia mkia. Kama umemuona simba mnatazamana, sio amekugeuzia mgongo. Maana yake kuna jambo linakujia. Mungu anakutaarifu kuna jambo linakujia. Watu wengi wanaombewa maombi, lakini wanapojibiwa hawaelewi nini maana wamejibiwa, hawajajibiwa. Anaweza kuona ukamwona nyoka alikuwepo tumboni mwake, sasa anatoka. Mungu anakujulisha maombi yako umejibiwa. Zuio lile au ile nyoka au ile laana imekuondoka. Kile kilichofanyika, maombi yale yamefanya kazi. Kama unamuona simba alikuwa amekugeukia, maana yake unajulishwa roho ya hofu inakufuata. Ukiona roho ya hofu, ukiona simba amegeukia kwingine, amekupa mgongo, maana yake roho ya hofu inakuondoka, inaondoka. Iwe umeona chochote, iwe katika biashara yako, katika ofisi yako, kitu chochote ambacho uliona, iwe umemwona mbwa, iwe umemwona paka, iwe umemwona roho yoyote, iwe umeona mji umekugeukia, kuna msimu unakujia, unajulishwa kuna msimu unakujia. Na kama yuko nyuma yako, unamwambia kuna msimu usubirie, unakuja, hilo jambo linakuja. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 41:3 hadi 7. Mwanzo 41:3 hadi 7. Watu wengi wanaombewa na wanajibiwa maombi yao, lakini wakati wanajibiwa maombi yao hawajui kama wamejibiwa. Kwa maana kila wanachoombewa huwa kinakuwa ni roho. Sasa hii roho utajuaje tayari umefaidika au umesaidika na umesaidika kwa maombi hayo? Sikiliza hapa. Nimekuambia soma Mwanzo. Nimekuambia soma Mwanzo 41:3 hadi 7. Twende Kutoka 8:16 hadi 32. Kutoka 8:16 hadi 32. Nakwambia tafsiri ya majibu ya maombi ukiona umeombewa na kile ambacho ulikuwa unaombewa kimekutoka au kimekuachilia. Watu wengi hawajui kwamba saa hii wamepata muujiza wao. Sikiliza Kutoka 8:16. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa. Katikati Nchi yote, katika nchi yote ya Misri. Hawa waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu, yaani hili jambo limetoka kwa Mungu. Waganga walikiri, na moyo wake Farao ukawa mgumu, asiwasikize vile vile kama Bwana alivyonena, kwamba moyo wa Farao utaendelea kuwa mgumu. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia atoka aenda mjini, kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Mungu anataka kufanya agano na watu wake. Anamwambia Farao, wape ruhusa watu wangu ili waende kunitumikia mimi, au kwamba huwape ruhusa watu wangu, tazama, nitaleta wingi wa manzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako na nyumba ya watumishi wa Misri zitajawa na wingi wa manzi, na nchi nayo ambayo na wajuu na juu yake. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni ya watu wangu wa Israeli, hawatopatwa na manzi, watu wangu wanayokaa, ili hao manzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako Israeli. Hiyo italetwa kesho. Lini? Kesho. Mungu anamwahidi mfalme wa Misri. Bwana akafanya wakaja wingi wa manzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani mwa Farao, wakaingia nyumbani mwa Farao